Naandika mashairi na nyimbo, lakini sasa naogopa kuimba.
Mhm.
Sasa nilikuwa nawapa watu, nenda kaimbe.
Naam.
Lakini nilipofika high school, unajua ukifika high school unajisikia umekua sasa, kuna decisions unaweza make.
Mm. Ni kweli kweli.
Sasa nilikuwa ikifika kama AGM zile mikutano ya wazazi, najitoa pale naenda kuimba.
Ni kweli. Eh. Mm.
Sasa pale nikiwa form 2 pale ndio shuleni waliniaminisha kwamba kaya.
Oh, piga mziki bale. Naam. Wakaona nyota inawaka, sio kwa kweli?
Watu wakaniambia, mimi niliambiwa, mimi kwanza mimi sikudhani kama nitakuja kuwa msanii.
Naam. Mm. Ni kweli.
Watu waliniambia, acha kuandikia watu wewe, kwa sababu nilikuwa nikiandikia watu taarabu, wanaenda wanarekodi wanaimba.
Mhm.
Nikaambia wewe acha kuandikia watu, nenda studio mwenyewe ukaimbe.
Ni kweli. Kukachukua hatua.
Nikaenda studio nikaimba.
Eh. Naam.
Lakini sasa nilikuwa mdogo.
Naam kweli.
Nikisikiliza ule wimbo wangu wa kwanza, nilikuwa nachokozwa.
Eh.
Una sauti sijui, sauti yako ni nyembamba, wewe vipi nani wewe?
Unachukua. Eh. Eh, kweli. Eh, kweli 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 kweli.
Sasa nilikuwa naogopa.
Naam. Yeah.
Lakini sasa kumbe katika kuchokozwa vile shuleni ilikuwa inanijenga.
Eh. Yeah.
Sasa hivi mimi hata uniambie nini, siwezi vunjika, siwezi kata tamaa.
Mm. Ya vizuri sana na kwa hiyo nashukuru sana kwa maanake umesema bana, wewe ubanduki bana, ukatitama, upo imara, upo jadidi na kwa vitu viko shwari sana, kumaanisha wewe ni nguli jasiri. Kwa hiyo bana, nikuulize kwamba ni changamoto zipi ambazo umekumbana katika ulingo wa muziki, na wewe kama msanii Cloudy, binafsi yako bana, ni changamoto zipi umekumbana nayo katika ulingo wa muziki kiwandani? Yeah.
Changamoto ya kwanza ambayo nadhani si mimi peke yangu ambayo naipitia, wasanii wengi wakubwa, wadogo.
Mhm. Mhm. Naam. Ehe.
Unajua hata yule msanii ambaye unadhania ni msanii mkubwa hapa Kenya hajafika pale anapotaka kufika.
Mhm. Naam, kwa kweli.
Na ni kwa sababu ya support.
Ni kweli kweli.
Tuna lack support. Hiyo changamoto hiyo iko kwa kila mtu nadhani. Support yani ndio upate exposure uonekane, inakuwa ngumu.
Mhm, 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 mhm. Naam,
Ukilinganisha nchi yetu na nchi jirani.
naam.
Jirani yeah.
Tanzania kule. Naam.
Wale wanakuwa supported sana sana na serikali.
Ni kweli.
Kuna support.
Ni kweli.
Ukiwa na mkutano wa serikali ama rais pale, utapata wasanii ni wengi.
Wasanii wote kabisa.
Mpaka ikifika wakati wa siasa unaona wasanii wale wamwimbia rais ni wengi. Huko kwetu kama kuna wasanii ambao wamwimbia rais hawafiki 20.
Ni kweli. Ni kweli. Eh, ni kweli moja moja tu.
Kwa sababu ya ile support inakosekana.
Ni kweli.
Kitu cha pili ni support kutoka kwa mashabiki.
Ehe.
Nimetoa wimbo, nahitaji subscribers, nahitaji streams, kwa sababu labda muziki nimeutegemea kama kipato changu.
Mhm. Kweli. Ni kweli.
Unakutana na shabiki anakuambia nitumie ule wimbo wako kwa Senda ama kwa WhatsApp.
Wasinda.
Hapo hakuna streams nitapata.
Ni kweli. Eh, changamoto hizo kweli bana.
Sasa mimi nahitaji zile streams, nahitaji subscribers.
Eh, kweli.
Sasa shabiki aende pale, asubscribe pale, hivyo.
Kweli. Mhm. Naam.
Changamoto ya tatu ambayo inakumba watu wengi ambao ni upcoming artist ni kipato.
Naam. Ehe. Naam.
Nataka nifanye quality audio, inahitaji pesa.
Eh, kweli. Mhm.
Video nzuri inahitaji pesa.
Ni kweli.
Vixens ni pesa.
Ni kweli.
Usafiri kwenda mahali pazuri kushoot video ni pesa.
Ni kweli kweli.
Sasa hiyo changamoto ya pesa ndio inakuwa pia imezidi sana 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 sana.
Mhm. Naam. Kwa kweli nafikiri mi nakupata vyema na tena ujue wewe ni kijana chipkizi. Sababu yani ninavyokuona umri wako tena hujaishi katika kiwanda cha mziki kwa kirefu. Sidhani kama una miaka 10, una miaka 10 katika tano,
Miaka 4.
miaka 4 so na kwa hiyo mie nitasema kwamba wewe Cloudy ni chipkizi, lakini tena nimeona ukivuma hapa na pale. Wewe ni msanii ambao kwamba nafikiri miaka chache zijazo utakuwa unatamba kabisa, utakuwa unavuma katika nini nchi za Afrika Mashariki na vile vile Afrika katika bara letu, na kwa hiyo mambo yatakuwa shwari sana.
Inshallah.
Na labda tukimalizia malizia, ningependa maanake tena wewe ni msanii mojawapo wale chipkizi hapa nchini Kenya na vile vile Afrika Mashariki. Ningependa bana upeane wasia basi kwa wale wasanii chipkizi.
Nilikuwa na ombi moja kabla tumalizie malizie.
Ehe, naam, naam, naam.
Sijui Cloud unaweza imba tu ile wimbo ulituimbia huko, sijui kama unaikumbuka, at least aimbe tu, ilinifurahisha sana.
Mhm.
So ningependa aimbe ndo tumalizie.
Naam, naam. Ehe.
Anianze kupeana wasia ama niimbe kwanza?
Sasa nafikiri tungependekeza hivi, wacha peane wasia kwa wale wasanii chipkizi, alafu tokea pale ndipo atakuwa anatupa burudani tukiwa tunafunga funga kurasa.
Mm.
Naam, kwa hiyo wasia wako kwa wasanii chipkizi kwa dakika 3 hivi ama 2. Yeah.
Wasia wangu, unajua mimi pia sijafika, bado najitafuta.
Naam, kwa kweli.
Mi wasia wangu naweza sema hivi, kuna kitu kinaitwa uthubutu wa kufanya kitu.
Mhm. Thubutu. Naam.
Tukue daring na uthubutu wa kufanya kitu, kwa sababu you don't know nani anakuangalia na anakuangalia kwa jicho lipi na anakuangalia kwa maono gani ama kwa ukubwa gani.
Mhm. Naam. Ni kweli.
Mimi nakumbuka mwaka jana nilipata tuzo ya Integrity Youth Awards, ilikuwa ya USAID.
Ehe. Naam. Yeah.
Ilikuwa nilipata tuzo kama youth wa huo mwaka, na kwa sababu nilikuwa nimejiingiza katika mambo ya fighting against corruption, especially in the health sector, kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa medical science, lakini nilikuwa natumia sanaa.
Naam, kweli. Yeah, kweli. Kweli kweli. Naam, naam.